Asifiwe. Hapo ulipo, hebu mshukuru Mungu kwa kukupa nafasi ya kuwepo nyumbani mwake. Omba, mwambie Mungu asante, niko nyumbani mwako sahihi, nihudumie. Mwambie tu Mungu asante. Yesu, tunakushukuru kwa kuwepo nyumbani mwako. Tunajua kuna mengi umekusudia kwa ajili yetu, mengi ambayo Bwana umetamani tuyapate kama watoto wako. Umesema tuingie nyumbani mwako kwa kushukuru, nyuani mwako kwa kusifu. Mioyo yetu iko tayari kukushukuru na kukusifu, na tumefungua mioyo yetu Bwana ili utuhudumie kama ulivyokusudia. Hebu omba, ombea ibada yako ya saa hii, ombea ibada yako.
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa kuwa wewe Mungu ni mwema na mwaminifu juu ya maisha yetu. Tazama wanao tumekuabudu, tumekusifu, na muda huu jemedari wa vita tunaenda kukutolea matoleo. Tunaomba matoleo haya Bwana yakapate kibali machoni pako, kila mmoja ukapate kumbariki sawasawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu nikiomba na kushukuru, amen.
Amen. Karibuni kwa ajili ya matoleo.
Haleluya! Shangilia Yesu kwa makofi. Tunapokwenda kutoa matoleo, tunakwenda kumwinua Mungu kwa wimbo huu. Haleluya! Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema. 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 Shangilia Yesu kwa makofi.
Amina. Leta muda mtumishi wa Mungu ushukuru kwa ajili ya matoleo.
Uliye mwaminifu ni wewe peke yako, Mtakatifu Mungu wetu. Asante kwa ajili ya neema yako uliyoachilia kwetu. Asante kwa ajili ya kibali chako ya kwamba watoto wako mchana huu tumeyapandia madhabahu yako. Tumekuja kukutana wewe Mungu kwa namna zote, lakini pamoja na hayo, e Bwana, hatujaja mikono mitupu. Tumebeba sadaka mikononi mwetu, tumeambatanisha na mioyo yetu, lakini pia tumeambatanisha na mahitaji yetu katika sadaka hiyo. Tunaomba uitakase na kuitakabali, ifanyike utumishi kwenye kazi yako. Asante kwa ajili ya kila nafsi iliyojihudhurisha mahali hapa kwa ajili ya kutoa sadaka ya fedha, kwa ajili ya kutoa sadaka ya muda. E Bwana, zitazame sadaka hizi na ukazitakabali katika jina la Yesu Kristo. Vyanzo vya sadaka tunavidhabihu mikononi mwako Bwana, ukavibariki na kuvizidisha sawa sawa na ahadi yako ilivyo. Uwe ni Mungu peke yako unayetawala na kumiliki ibada hii katika jina la Yesu, amen.
Lakini naomba tusimame kwa ajili ya kuabudu kiufupi. Wakati tunaabudu, mtumishi utakuwa unasogea madhabahuni. Haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Yeah.
Asante Mtakatifu wa watakatifu, Mungu mwema na mwaminifu, ninalihimidi jina lako. Asante kwa ajili ya watoto wako ambao tumekuja mahali hapa tuweze kujifunza kula na kunywa mezani pako. E Roho Mtakatifu, karibu tudumie katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Haleluya. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mwambie mwenzio Mungu anakupenda. Mwambie tu Mungu anakupenda. Haleluya. Haleluya. Angekuwa hatupendi, hata hii nafasi ambayo tunaipata tungekuwa tunaikosa. Haleluya. Na kwa sababu anatupenda, haachi kutupa maelekezo kila siku jinsi gani ya kuishi na jinsi gani ya kuishi na namna gani tunaweza tukakaa katika mazingira mazuri. Haleluya. Niombe unifungulie Wagalatia 5:22 hadi 23. Tujifunze hapa, tuone namna Yesu anavyotupenda na jinsi alivyotupenda. Ameamua kutupa maelekezo ni namna gani tunaweza tukaishi maisha yale ambayo tuliyapoteza, lakini sasa tunaweza tukayaishi. Haleluya. Haya ni maelekezo kwa ajili yangu na kwa ajili yako mwenyewe. Haleluya. Amen. Aliyepata anaweza kanisaidia kusoma.
Galatia 5 mstari wa 22 anasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Haleluya. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi. Haleluya. Mwishoni anamaliza kwa kusema juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Haleluya. Yaani juu ya mambo kama hayo hakuna kitu ambacho kinaweza kukuhukumu wewe. Hakuna kitu kinachoweza kukufunga wewe, ila tu wewe ambapo utaamua kuishi haya mazingira ambayo tunda la Roho linatutaka tuishi. Haleluya. Kwamba ukiwa na upendo, haleluya, ukiwa na upendo unawapenda wenzio. Haleluya. Unaishi mazingira ya kupendana, nani anakuja kukusema vibaya? Haleluya. Una furaha kila wakati, nani anakuja kukusema vibaya? Una amani moyoni mwako, nani anakuja kukubuguzi? Haleluya. Matendo yako unafanya kwa uaminifu, kitu gani kinakuja kukuhukumu wewe? Ndio maana hapa anasema hivi, juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Ndipo ambapo pale ambapo anatuambia kwamba tutaijua hiyo kweli na hiyo kweli itatuweka huru, na huu ndio ukweli ambao tunatakiwa tuujue ili sisi tuwe huru. Haleluya. Kama hautaujua ukweli utabaki kwenye vifungo vya kila siku, lakini kama utakuwa wakati utafuta kujua ukweli utakuwa huru. Haleluya. Na usishtuke hapa anaposema kwamba lakini tunda la Roho. Haleluya. Ngoja nikukumbushe, unakumbuka kule mwanzo uharibifu ulianza kwenye nini? Si kwenye tunda. Haleluya. Walikula nini? Walikula nini? Uharibifu ukapatikana. Haleluya. Vifo vikaanza pale. Haleluya. Kwa sababu ilitolewa agizo kwamba ukila hilo tunda lazima utafanya nini? Hakika utakufa. Na hapa anarudia anasema hivi, lakini tunda la, haleluya, ni kwamba anakurejesha kukwambia kwamba lile tunda ambalo ulikula mara ya kwanza lilikuletea uharibifu, lakini hili tunda la pili hili ukilila hili unabaki kuwa huru, unaondokana na vifungo ambavyo vinakufunga. Haleluya. Mungu atusaidie sana, kwa sababu ukiishi nje ya haya ya maelezeo hapa, hakuna mtu ambaye atakuacha. Haleluya. Asema mchungaji, unatuambia kitu gani? Ukisoma hapo juu mstari wa 19 hiyo wa Galatia, utaona pale kitu ambacho kilisababisha hili tunda la pili litokee. Haleluya. Na utagundua kwa nini tunda hili la pili limetokea. Nisomee hiyo 19 mtumishi.
19 inasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri.
Sasa kwenye matendo ya mwili hapo wewe weka tunda. Haleluya. Tunda la mwili. Haleluya.
Weka hapo, haya tuendelee.
Ni dhahiri ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Amen. Umeona sasa hilo tunda la mwili ambalo ukilila au ukafata mwongozo wake jinsi unavyokupeleka. Umeona unavyokupeleka? Haya, niambie wewe, labda kwa mfano anasema basi matendo ya mwili ni dhahiri ndio haya: uasherati. Uasherati unaweza kumwacha mtu salama? Atoke tunaongea mimi na nyinyi. Haleluya. Uasherati unaweza ukamwacha mtu salama? Uchafu unaweza ukamwacha mtu salama? Ufisadi unaweza ukamwacha mtu salama? Ibada ya sanamu inaweza ikamwacha mtu salama? Uchawi unaweza ukamwacha mtu salama? Kuna uadui, kuna ugomvi, kuna wivu, kuna hasira, kuna fitina, kuna faraka, kuna uzushi. Vyote hivyo haviwezi kumwacha mtu salama. Haleluya. Haviwezi kukuacha salama. Ndio maana hapa anasema juu ya mambo kama, ina maana juu ya mambo kama hayo ya uasherati hauko salama. Lakini anasema kwenye tunda la Roho, juu ya haya upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, juu ya mambo kama hayo hakuna sheria itayokufunga. Haleluya. Sasa sielezei sana hayo. Haleluya. Haleluya. Nilikuwa nakupa tu kwamba uone umuhimu. Haleluya. Uone umuhimu wa namna gani unaweza ukayabadilisha maisha yako kwa kufuata maelekezo ambayo Yesu anatupa ili tuweze kuishi salama. Haleluya. Kitu ambacho mimi nataka tuangalie katika tunda la Roho ni kiasi. Haleluya. Kuwa na kiasi. Hicho ndio nataka tuangalie. Kwa kama unaandika unaweza ukaandika kujidhibiti, kiasi, kujizuia, au unaweza ukasema self control. Haleluya. Wamekiweka katika orodha hii, wameiweka mwishoni sana pale. Anasema upole, kiasi. Lakini ukiangalia kwa namna jinsi maisha yanavyotamani, yanavyotakiwa tuishi, pasipokuwa na kiasi. Haleluya. Pasipokuwa na kiasi, hata kupenda utapenda vibaya. Pasipokuwa na kiasi, hata furaha yako inaweza ikaamua mabaya. Pasipokuwa na kiasi,
Nilifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda.
Haleluya. Na hapo ndipo unapoona sasa umuhimu wa tunda la Roho, maana hatuwezi kupata ushindi tukiwa peke yetu. Wewe unaamua kufanya jambo fulani, lakini nafsi yako inakupeleka kufanya jambo lingine. Unapotamani kufanya yaliyo mema, akili yako inakupeleka kufanya yaliyo mabaya. Unawezaje kuishinda hii hali? Ni lazima urudi huku kwenye tunda la Roho, uweze kuwa na nguvu ya kujikontrol mwenyewe kwamba sawa, lakini sitafanya. Haleluya. Sawa, lakini sitaenda. Lakini kama hautataka kubadilika na kuwa na kutamani kuwa na hili tunda, hauwezi kufika popote. Nisikudanganye. Hata ujifariji kwa namna gani, hatuwezi kufanikiwa kama tutaenda nje na hiki ambacho Yesu anatuelekeza. Amen. Na huu ndio ule mti nimekuambia pale mapema. Yesu mwenyewe anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Uzima ule ambao tuliupoteza tunaupata kwake, kwa sababu haya ndiyo maelekezo yake. Amen. Haijakatazwa kwenye Biblia. Haleluya. Biblia inatuambia tuwe na hasira, lakini tuwe na uwezo wa kuicontrol hasira yetu. Isifike hiyo hasira ikatupelekea kufanya yaliyo mabaya. Haleluya. Isifike hiyo hatua ikatusababishia tuanzishe ugomvi, tuanze kuchukiana, tuanze kuuana. Haleluya. Ndio maana anasema kwamba kuweni na hasira, lakini jua lisichwe, bado hasira iko ndani yenu. Lakini utawezaje kufanya hivyo? Lazima uwe na uwezo wa kujicontrol mwenyewe. Ifike sehemu nasema hii hasira sasa ndako nipeleke. Amen. Fikiria una hasira. Haya, sawa, nimejichanganya kidogo, nimekuuzi ndugu yangu hapa. Haleluya. Unakuja na hasira zako, umeshindwa kuzicontrol, unakuja unanipiga pa, na mimi nakufa hapa hapa pa. Nani anakuwa hatarini muda huu? Ni wewe ambaye ulishindwa kuzuia hasira zako. Lakini kama ungeweza kuzuia hasira zako, hilo tatizo lisingetokea. Tuendeshe kila jambo litutawale, tutapata shida na tutakuwa tunajifunga wenyewe. Na lengo la Yesu kuja ili sisi tuwe huru. Amen. Kitu kingine ambacho ni cha hatari zaidi cha kujizuia nacho, kama unaandika kuhusu hasira, andika Waefeso 4:26, utasoma pia Mithali 25 25 21 na Mithali 15:18. Hasira, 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 hasira sio nzuri. Haleluya. Anatakiwa kujizuia sana. Kuna mambo mengi hapa nimeandika, lakini haleluya. Ukizuia hasira zako hauwi mjinga mpendwa. Haleluya. Ukizuia hasira zako, kuna ile watu wanahamasishana, anakuona mjinga wewe. Mtu amekutukana vile umemwacha, mtu amefanya vile umemwacha. Kwa nini usifanye moja kwa moja? Kwa nini usifanye hivi? Sometimes hasira unaweza ukapandikizwa na ukajikuta umeamua pabaya. Haleluya. Utasoma hiyo mistari itakusaidia. Kitu kingine ni ulimi. Haleluya. Jitahidi kuzuia kinywa. Ukishindwa kuzuia kinywa chako, utakuwa na migogoro na wenzako, na migogoro hiyo inaweza isikome kwa sababu ya kuto kuzuia ulimi wako. Wengine ndoa zimevunjika kwa sababu ya kuto kuzuia kinywa. Wengine wamefukuzwa kazi, wengine hakuna hata masomo hawajafanikiwa, lakini chanzo kilikuwa ni kinywa. Haleluya. Katika mdomo Mungu ameweka mamlaka kubwa sana ambayo inaweza ikaamua maisha ya mtu. Waimbaji wanasema nini ile? Nini kiliponza kikuta maisha yako yote yanakosa mwelekeo. Haleluya. Ugomvi wa kuamua kwa maneno hauwezi ukakuletea faida, utakuharibia. Kujibizana jibizana wanandoa hakuna faida. Yale mambo ambayo unatakiwa kuwa nayo makini sana. Amen. Ukisoma Mithali 18:21 anasema mauti na uzima upo kwenye Haleluya. Umbea mwingi sana, chonga sana wenzio. Ujaona kitu lazima nikamwambie fulani, sijui kitu kadogo kadogo tu fulani. I say watakukwepa wenzio. Haleluya. Usione kwa nini watu wanashangaa wanakuona baada ya mdomo uwe salama. Haleluya. Kama hatutaweza kujizuia na vinywa vyetu, tutafika wakati tutapotea. Haleluya. Hata baraka tunazozitamani muda mwingine hatuwezi kuzipata. Fikiria umesema vibaya na hasira zako zimekupelekea umesema vibaya. Acha nisiseme tu hivi. Haleluya. Haleluya. Unajikuta wakati fulani unachukua maamuzi. Kuna kauli fulani watu wakioga na hasira wanaita wanaume wote mbwa. Inaniuma sana. Haleluya. Hiyo hasira ya hivyo ya kuita hadi wanaume wote mbwa. Hebu fikiria tu umesema mbele ya babako. Kinini kinafuata? Haleluya. Au babako sio mwanaume? Eti baba anakuwa sio mwanaume muda huo. Hasira huko mama yamekuuzi, huyo nanili wako amekuuzi. Unafika wakati unajikuta tu nyumbani, ni wanaume wote huko, unampigia mwenzi, unampigia sasa ndugu yako, babako anasikia pale sebuleni. Kifuatacho. Haleluya. Kinywa kinaweza kikaponza kichwa. Tujitahidi kuzuia ili tusifungwe na haya mambo. Haleluya. Tusifungwe na haya mambo. Tunaweza tukapoteza vitu vyetu vya msingi, tunaweza tukapoteza njia zetu, tunaweza tusifikie hata malengo yetu kwa sababu tu ya kushindwa kuzuia vinywa. Haleluya. Najua hapa naongea na watu wana ndoto zao, watu wana maono, watu wanatamani kufika level fulani, lakini kama hutakuwa na kiasi, hata hayo maono hatuwezi kuyafikia. Amen. Haya ya kujizuia wewe niwache kwanza. Mengine unayo mwenyewe. Haleluya. Mengine maono yako yatakuongoza kwamba haya sitaki kufanya, hapa sitaki kupita. Maono yako mwenyewe yatakwambia hiki ni dhambi na hiki sio dhambi. Haleluya. Na maono yako mwenyewe kuna wakati hata kama sio kitu ni dhambi, lakini hauwezi kufanya kwa sababu kuna sehemu unatamani kufika. Lakini kama hautakuwa na sehemu unayokwenda, hata hapa penyewe nahubiri, inawezekana nikawa nahubiri kinafanya kazi bure tu, kwa sababu mwenyewe ajui anakokwenda anapotea. Haujui unakokwenda unapoteaje sasa? Amen. Hujui umefungwa, haujui uko huru, yaani upo upo tu, unapotelea wapi? Amen. Naomba nikukumbushe tu kwamba kama wewe hapo ulipo una ndoto zako, kuna sehemu unatamani kufika, kuwa na kiasi ni muhimu kwenye maisha yako, itakusaidia. Usipokuwa tayari kuwa na kiasi ndani yako, uwezo wa kujidhibiti ndani yako, uwezo wa kujizuia ndani yako, kupotea kupo. Haleluya. Kuto kufikia malengo yako kupo. Amen. Kuna wakati nilikuja kuhubiri hapa nikakwambia hivi, mambo haya mabaya tunayoyaona duniani kuwepo yenyewe hayana shida kuwepo. Haleluya. Sumu ya panya, sumu ya panya kaa pale ni sumu ya panya tu, haina shida na wewe. Ila wewe ukitoka hapa ambaye ni binadamu na ukaenda kunywa ile sumu ya panya, ndipo shida inapoanzia. Kwa hiyo uwepo wa haya matatizo, yaani uwepo wa haya hizi tabia unazoziona huko nje zilizo mbaya, Na wewe unakubali kupotea. Ndio hiyo na maana yake. Haleluya. Sasa kama usipokuwa na maombi, kupotea inakulazimu wewe upotee. Mbinguni wanahesabu kabisa hapa hakuna mtu. Haleluya. Na ni mbaya sana uwepo alafu watu wakwambie hamna mtu hapo. Hiyo kauli mmewahi kusikia? Haleluya. Hiyo kauli mmewahi kuisikia? Yaani wewe upo, wanazungumza kuhusu mradi fulani, mtu fulani anasema tumshirikishe ndugu yetu pale. Anakwambia pale hamna mtu, ila upo. Unajisikiaje? Yaani upo alafu unaambiwa hamna mtu. Kuna sehemu nilichanganya. Haleluya. Turudi kuwa watu wapendwa. Yesu alikuja kututangazia uhuru, tutoke kifungoni kule tuje tuwe watu. Haleluya. Yaani tukiwa tuna shida fulani, tukuone mister moja kwa moja, tuone kuna faida ambayo unaweza kutufaidia na sisi. Sio upo au tuseme haupo kwa sababu tu ya kushindwa kujizuia. Haleluya. Tujitahidi wapendwa, ni maisha yetu ya kila siku na ambayo yataweza kutufikisha kwenye nini? Kwenye ndoto zetu. Lakini kama hatutaweza, utapata shida sana. Haleluya. Haleluya. Ukisoma ile Mithali 31 ule mstari wa 6. Wale ambao wanasemaga sijui kunywa pombe sio dhambi, ngoja tusome. Tusome hapo. Mithali 31.
Mithali.
31:9. Uone mtu aliyepotea inavyokuwa rahisi kupotea zaidi. Haleluya. Haleluya. Kama hujapapata naweza nikasoma mwenyewe hapa. Anasema mpe kileo yeye aliye karibu na kufanya nini? Na kupotea. Mpe kileo aliye karibu na nini? Na kupotea. Nikuulize wewe mwenzangu na mimi ambaye unatumia vileo, upo karibu na kufanya nini? Mpe kileo aliye karibu na unayetumia kileo, maana yake uko karibu na. Are you ready? Uko tayari kupotea? Uwepo wako tuseme haupo. Maanake unaweza mtu mwingine anasema kunywa pombe sio dhambi, yaani sio dhambi, sio dhambi sawa, ila unapotea. Sio dhambi. Ila haleluya. Kwa mfano pale penye hasira pale penye hasira. Kuwa na hasira sio shida, lakini hasira hukaa kifuani kwa mpumbavu. Hasira hukaa kifuani, Biblia inasema hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Uko tayari kukaa na hasira alafu tukukuita mpumbavu na tukasirikia? Haleluya. Kuna baadhi ya mambo yani hayawezi kutusumbua, hayawezi kutupeleka mbinguni, ila yanaweza kabisa yakatutesa hapa hapa. Yaani sio mbinguni unaweza ukafika, ila utateseka sana hapa. Na hicho ndicho ambacho Yesu alikuja kututangazia huo uhuru, ili tuishi vizuri, ili tuweze kufanikiwa na kwenye mambo yetu. Haleluya. Ndio pale anaposema kwamba tukaamua kufuata au tukaamua kumfuata yeye, tunaweza tukapata mara mia duniani na kisha uzima wa milele. Sasa huo mara mia duniani tutaipateje kama tutakuwa tunashindwa kujidhibiti kwenye haya mambo madogo madogo? Haleluya. Wewe amepita nani hapa, unamwangalia anaenda mpaka anaishia. Wanaume tutapotea. Haleluya. Haleluya. Yaani mimi nisemeje ukweli tu, yaani nikwambie tu ukweli. Hao wanaovaa visketi vya umu, wanaovaa vya umu, wanaovaa vya umu, sijui nini, hawana shida. Wewe ukiwa na kujizuia. Yaani hata kama angekuwepo milioni 10, alafu nyinyi wa kujizuia mkawa wawili, mko salama. Haleluya. Lakini hao hata wakiwa wawili, wakushindwa kujizuia mkawa milioni, nyie wote milioni hamko salama. Haleluya. Vitu vingine ni namna tu. Yaani mimi ninavyoiona ni kama namna Yesu anatupenda, anatamani tuyafikie yale maisha mazuri ambayo Yesu aliyapanga tuyaishi. Ndio maana anatoa haya maelekezo. Haya ni maelekezo ya namna sisi tunavyoweza kukaa kwa usalama. Amen. Tujitahidi kufuata hizi sheria za Yesu. Sio ngumu, ni msaada wetu Yesu anampa tu uwezo wa kujidhibiti yeye, ila Yesu anamwangalia hapa, anajidhibiti au hajidhibiti? Amen. Hivyo ndivyo Yesu anavyotupa maelekezo. Amen. Wale jamaa wanataka kile kibango pale, usikojoe hapa. Ukikojoa faini 50,000, alafu wenyewe wanaondoka. Kazi kwako. Ndivyo haya maelekezo yalivyo na ndivyo Biblia ilivyo. Yote ile Biblia ni maelekezo ya kukufanya wewe ukae salama. Sio wakae salama mbinguni. Mbinguni hakuna shida. Mbinguni amani ipo. Hizi temptation zinatokea hapa hapa duniani hapa. Tunatakiwa kuwa salama kwanza hapa. Tupate mara mia kwanza hapa. Tupate baraka kwanza hapa. Alafu kisha twende uzimani wa milele huko. Lakini kama hapa tutaishi eti hata kufurahia maisha hatutapata. Tabu zitatuzunguka. Maombi hata tunaposema tunaomba tuombe yanagonga mwamba ndani, una uchungu, maasira yamekaa ndani. Hakuna maombi yanaweza kusaidia hapo. Lazima utoe kwanza zile uchungu ambazo ziko ndani ya moyo wako, alafu ndipo hata maombi kama wewe kuomba mwenyewe hauwezi, basi hata unapoombewa yaweze kuingia ndani yako kwa kusaidia. Lakini wa kwanza kuviondoa hivyo vitu ni wewe mwenyewe. Tunalaumu tu wachungaji hawana nguvu za upako sijui nini namna gani, lakini ukijiangalia na wewe mwenyewe unachangia. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Amen. Funika macho yako tuombe. Najua hata kama nitasema sana, nitahubiri sana, lakini kama moyo wako utaendelea kuufanya mgumu, hakuna matokeo yanaweza yakatokea. Lakini kama uko tayari kubadilika na kushika ili tunda la Roho na kuliacha lifanye kazi katika maisha yako, utabadilika na mafanikio utaanza kuyaona na njia zitaanza kufunguka kwa wewe mwenyewe kuamua tu kuacha yale ambayo yametajwa kama tamaa za mwili. Mambo yatabadilika kwenye maisha yako. Mtakatifu ni wewe Mungu wetu mwema, ninalitukuza jina lako kwa kuwa umekuwa mwema sana kwetu. Tunalithibitisha pendo lako kwa sababu ya maelekezo yako, na ni kweli kabisa tumegundua hukutaka tupotee. Aliyekufuata wewe alikuwa salama na yuko salama hata sasa. Umeachilia namna yako ya kuweza kuishi sisi salama hapa duniani na kufaidi wema wako tukiwa hapa duniani. Tusaidie e Mungu, tusaidie e Mungu kuiponda mioyo yetu ili neno lako lipate nafasi ndani ya mioyo yetu, ili neno lako lipate kuchipua ndani ya mioyo yetu, isiwepo adui wa kulikanyaga na kushindwa kuchipua, ili tuyapate yale mabadiliko uliyoyaeleza tutayapata tukiwa na wewe, ili tuweze kuzipata zile baraka ulizoamua zitufikie sisi, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu uliye pendo, endelea kutupenda, endelea kuwa na sisi, usitupungukie. Amen.
Yesu asifiwe tena. Yesu asifiwe. Amina. Kama umepata kitu nione mkono juu. Kuna watu tumejifunza kuwa na kiasi. Amina. Kiasi ni kila kitu. Yesu asifiwe. Kila unachofanya zingatia kuwa na kiasi. Yesu asifiwe. Amina. Mtumishi wa Mungu barikiwe sana. Asante kwa somo zuri, Mungu akubariki. Wakati huu karibu kiongozi wa matangazo, uendelee na matangazo. Hayo unayopiga ni ya kwako. Mpigie Yesu makofi kwa kukupa neema. Amina. Kwa wakati huu tumefika mwisho wa ibada yetu, basi tusimame na mtumishi wa Mungu Joel utakuwa kutufungia ibada.
Uweza na mamlaka vina wewe Mungu uketie mahali pa juu. Asante kwa ajili ya kutukusanya, asante kwa ajili ya kusema maisha yetu. Tupe neema na nguvu na uwezo wa kwako utakaotuwezesha kutembea sawasawa na neno lako lilivyo, maana miili yetu imekuwa ikipigana na roho kila itwapo leo. Tunamhitaji Roho Mtakatifu aweze kutuongoza, maana ndivyo ulivyosema katika neno lako Warumi sura ya 8 mstari wa 14 ya kwamba wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Tujalie neema. Asante kwa ajili ya wakati huu tunapoondoka kuelekea na majukumu yetu, uso wako uende pamoja nasi, nguvu zako zikatufunika, roho ya uharibifu haina nafasi tena, katika jina la
YouTube, tukalaiki, tukakomenti, tukasubscribe. Jina la Bwana libarikiwe.